Leo ni Jumamosi, Septemba 18, 2021. Karibu katika Sautiya Rhapsody, tafakari ya neno la Mungu inayotafsiriwa kutoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Mimi ni Zawadi Machibya. Ujumbe wa leo unasema wakazi wa Yerusalemu ya mbinguni. Neno letu la msingi linatoka Zaburi ya 50 mstari wa 2, nalo linasema, tokea Sayuni ukamilifu wa uzuri Mungu amemulika. Paulo katika barua yake kwa Wakristo wa Galatia alirejea mfano wa Sara na Hajiri. Angalia Wagalatia sura ya 4. Kupitia wanawake hawa wawili, Ibrahimu alikuwa na watoto wawili, Ishmaeli na Isaka. Sara na Hajiri waliwakilisha maagano mawili. Hajiri anawakilisha mlima Sinai ulioko Uarabuni na ni kielelezo cha mji wa Yerusalemu ya sasa huko Mashariki ya Kati, ambao Biblia inasema uko utumwani na watu wake wote. Angalia Wagalatia sura ya 4 mstari wa 25. Kisha kuna Yerusalemu wa juu. Bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi. Angalia Wagalatia sura ya 4 mstari wa 26. Tazama jinsi hii ilivyo ya kupendeza. Soma mstari wa 30 na wa 31. Neno linasema, lakini lasemaje andiko? Mfukuze mjakazi na mwanawe, kwa maana mwana wa mjakazi hatarithi kabisa pamoja na mwana wa muungwana. Ndiposa ndugu zangu, sisi si watoto wa mjakazi, bali tu watoto wa huyo aliye muungwana. Yerusalemu wa juu ni mama yetu sote. Ndiko tunakoishi, ndiko tuliko sasa, huko ndiko kwetu, tuko huko sasa. Waibrania sura 12 mstari wa 22 inatuambia, bali ninyi mmeufikilia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni. Katika Isaya sura ya 60 mstari wa 14, tafsiri ya The Message, neno linasema Sayuni inafananishwa na Israeli kuwa ni watu wa Mungu, na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia, nao wote waliokudharau watajiinamisha hata nyayo za miguu yako, nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni wa Mtakatifu wa Israeli. Lakini leo katika Agano Jipya, Sayuni inarejelewa kuwa ni ufalume wa kiroho wa Mungu ambao sisi tu sehemu yake. Angalia Waebrania sura 12 mstari wa 18 na 22 hadi 23, tafsiri ya The Message. Neno linasema, maana hamkufikilia mlima uwezao kuguswa, uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza na tufani, bali ninyi mmefikilia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni usioonekana, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, yaani Wakristo, raia wa mbinguni, mji ambao Mungu ndiye mwamuzi, mwenye hukumu zinazotufanya sisi tuhesabiwe haki, watu wenye haki waliokamilika. Kwa hiyo, katika ufahamu wa Mungu tunaishi Sayuni, Yerusalemu ya mbinguni, sasa, wakati huu, kwa maana ile ile ambayo Wayahudi wa kuzaliwa kwa jinsi ya mwili wanavyoishi katika Yerusalemu iliyoko Mashariki ya Kati. Haleluya! Maungamo. Mimi si wa ulimwengu huu. Nimezaliwa kutoka mbinguni na ninaishi maisha ya mbinguni sasa hapa duniani. Nina ufahamu wa baraka zangu za kimbingu, haki zangu na upendeleo wa kimungu nilio nao, na ninatembea katika haki hizo kikamilifu. Haleluya! Masomo zaidi tunapata kutoka katika Zaburi ya 48 mstari wa 11, tafsiri ya Amplified Classic. Neno linasema, na ufurahi mlima Sayuni, Binti za Yuda na washangilie kwa sababu ya hukumu zako za haki. Na pia Zaburi sura ya 50 mstari wa 2 neno linasema, tokea Sayuni ukamilifu wa uzuri, Mungu amemulika. Na pia katika Zaburi ya 69 mstari wa 34 hadi 36 neno linasema, mbingu na nchi zimsifu, bahari na vyote viendavyo ndani yake. Maana Mungu ataiokoa Sayuni na kuijenga miji ya Yuda, na watu watakaa ndani yake na kuimiliki. Wazao wa utumishi wake wataurithi, nao walipendao jina lake watakaa humo.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.